Chumba hiki maalum cha upasuaji yamewekwa kwa namna ya kipekee ili kuondoa hofu kwa watoto na wazazi pamoja na vifaa maalum vya kuchezea kabla na baada ya upasuaji. Ndugu mgeni rasmi, shirika la Smile Train ndio wafadhili wakuu wa mradi huu. Hospitali yetu imekuwa mshirika na taasisi hii tangu mwaka 2017 na shirika hili linafadhili matibabu bure. Tunasema matibabu bila malipo eti. Wao wanalipia, lakini wanufaika wanapata matibabu bila kutoa fedha. Na ni kwa watoto wanaozaliwa na mdomo wazi, yani cleft lip and palate. Na kwa Tanzania sisi tumekuwa hospitali ya pili kuwekewa hiki chumba maalum cha upasuaji, tukitanguliwa na hospitali ya rufaa ya kanda Bugando. Kwa hiyo kwa Tanzania nzima ina maana sasa hivi kuna hospitali mbili tu ambazo zina vyumba maalum. Ndugu mgeni rasmi, kwa sababu ya uwekezaji huu mkubwa wa shirika lisilo la kiserikali la Smile Train hapa kwetu, hivi sasa tunao uwezo wa kuhudumia watoto wanaohitaji upasuaji mkubwa, kuanzia watoto wachanga waliozaliwa kabla ya muda, yani premature babies, kufikia umri wa watoto wakubwa. Tangu chumba hiki kikarabatiwe na kuwekewa vifaa vya kisasa, tumefanyia jumla ya upasuaji watoto 201 katika chumba hiki. Na watoto hao ni pamoja na watoto waliozaliwa na mdomo wazi, watoto waliozaliwa na vichwa vikubwa, watoto wenye mgongo wazi, watoto wenye shida za masikio, pua na koo, watoto waliozaliwa na changamoto za mfumo wa utumbo mpana na mdogo, pamoja na watoto walio na changamoto ya mifupa au ajali. Ndugu mgeni rasmi, kwa sababu ya uwekezaji huu, hivi karibuni tumefanikiwa kufanya upasuaji mkubwa na wa kipekee kwa mtoto aliyezaliwa na maumbile ya viungo vya ziada.
Tunawashukuru sana sana na kuwapongeza. Tunafahamu jukumu la kutoa huduma za afya ni la serikali, lakini ukweli unajulikana kwamba gharama na mahitaji ya sekta ya afya duniani ni makubwa sana. Kwa hiyo serikali peke yake haiwezi kutosheleza kufikia kila eneo, na ndio maana sasa kunatokea mashirika na watu binafsi ambao wanakuwa tayari kuunga mkono jitihada za serikali ili kuwafikia wananchi katika kila eneo. Kwa hiyo tutumie hii nafasi kwa niaba ya serikali ya Tanzania kuwashukuru sana sana shirika lisilo la kiserikali la Smile Train kwa kuunga mkono jitihada za serikali yetu katika kuhakikisha kila mwananchi anapata huduma zilizo bora. Na tutumie pia fursa hii kuwaomba mashirika mengine, iwe ni mashirika yasiyo ya kiserikali, iwe ni watu binafsi, wafanyabiashara na kadhalika na taasisi mbalimbali, kuona kwamba tuna kitu cha kufanya kwenye maeneo yetu ya kutoa huduma kila mtu pale alipo, kwa sababu hiyo ndio sadaka kubwa sana. Nafikiri mliona hata tunapoanza hapa, mwendesha hizi shughuli ameanza kwa sala kuonesha kwamba hospitali kazi yetu sisi tunatibu, lakini Mungu anaponya. Kwa lugha nyingine sisi tunafanya kazi ya Mungu, na kwa maana hiyo mtu yote anayeweza kusaidia, kuchangia, kutoa msaada kwenye eneo linaloitwa hospitali, hiyo ni sadaka kubwa, kwa sababu inawagusa wahitaji wengi ambao wengi wangeambiwa walipia haya matibabu, wengi hawana uwezo huo. Kwa hiyo tunawashukuru sana na kuwakaribisha wengine kwa ajili ya kutuunga mkono. Lakini pia nisiache kuwashukuru sana timu Ya watumishi wa hospitali yetu ambayo inaundwa na watu kutoka idara mbalimbali, multidisciplinary tunasema, kwa kazi nzuri sana ambayo mmeendelea kufanya kwa ajili ya kuwahudumia hawa watoto wetu wazuri na kufanya wawe na matumaini na uhakika wa kesho yao. Kwa hiyo tunawashukuru na kuwapongeza sana watumishi kwa ushirikiano mkubwa na kazi kubwa ambayo mmeweza kuendelea kufanya katika hospitali yetu ya Rufaa ya Kanda. Hongereni sana. Lakini pia tuwashukuru wazazi. Mara nyingi watoto wanaozaliwa kwa mfano kama hivyo na mdomo wazi na matatizo mengine ya kichwa kikubwa na kadhalika, baadhi ya familia huwa zinawaficha watoto hawa kwa kuona labda ni aibu au ni laana. Lakini tuwapongeze wazazi na jamii kwa ujumla ambao mmeweza kuwaleta watoto wenu na kuhakikisha wanapata huduma hizi za matibabu. Na tutumie nafasi hii pia kutoa wito kwa wazazi na jamii kwa ujumla kwamba pale popote kuna watoto wenye matatizo ya namna hii tuwalete ili waweze kupata huduma, na hizi huduma zinatolewa pasipo malipo. Kwa hiyo tunawakaribisha na kuwatia moyo wengi waendelee kuja. Moja ya kitu kizuri ukija Afrika ambacho ni tofauti na mabara mengine, ukienda China, ukienda Ulaya, ni ngumu sana kutembea ukakuta kuna watoto wanatembea au wanacheza barabarani. Lakini sisi huku tuna utajiri mkubwa sana wa watoto. Yaani ukienda una watoto wanaocheza, alafu kuna wamama unaona wajawazito, alafu kuna wamama wananyonyesha. Kwa hiyo unakuta ile swala zima la uhakika wa kesho yetu liko vizuri sana. Nchi zingine saizi zimeanza mpaka kutoa motisha kwa wazazi ili waanze waweze kuzaa, kwa sababu watu ni kama vile wana mgomo baridi, lakini kwa sababu ya gharama. Kwa hiyo unakuta watoto wanakuwa hakuna, kwa hiyo wana wasiwasi kesho itakuwaje. Lakini sisi tuna uhakika kwamba tupo leo, tupo kesho, tupo na kesho kutwa, kwa sababu watoto wetu tunaokuwa nao ni wa thamani sana na tunapaswa kuwahudumia ili waweze kuwa watoto ambao wataijenga nchi yetu na bara letu la Afrika hata siku zijazo.
Majina yangu ni Amos Zakaria, ni daktari bingwa mbobezi wa dawa za usingizi kwa watoto hapa hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Mbeya. Leo hii na mimi nimejumuika na wenzangu kwa ajili ya kusherehekea tukio hili kubwa maalum la ufunguzi huu mkubwa wa chumba hiki maalum cha upasuaji kwa watoto. Tunawashukuru sana shirika la Smile Train kwa ajili ya ufadhili huu ambao wametupa vifaa bora kabisa na vya kisasa kuweza kuwahudumia watoto kwa usalama na kwa ubora ambao hautiliwi mashaka. Kama tulivyosema awali, sasa ufadhili huu unatufanya tuweze kufanya zile pasuaji kubwa za watoto ambao mara nyingi ni watoto wale ambao wanazaliwa wakiwa na matatizo mbalimbali. Hivi sasa tuseme ya kwamba kwenye hospitali yetu hii twaweza tukafanya upasuaji wowote ule, hata kwa wale vitoto vichanga ambao vimezaliwa kabla ya umri kutimia, hata akiwa na gramu 800 700, kwa sababu ya uwekezaji ambao umefanyika kwenye chumba maalum cha upasuaji. Tunao huo uwezo kwa kushirikiana na daktari bingwa wa upasuaji, daktari bingwa wa dawa za usingizi, daktari bingwa wa wataalamu bingwa wa uguzi, na kwa kweli linatufanya mazingira yetu ya kazi yawe bora na kila siku tujisikie kwamba tunakuja kwa ajili ya kumhudumia mtoto wa Kitanzania. Nimesema pale awali ya kwamba hivi majuzi tumefanikiwa kufanya upasuaji wa kipekee na mkubwa kwa mtoto ambaye alikuwa amezaliwa akiwa na viungo vingine vya ziada. Na kwa hivyo, kwa sababu tunao uwekezaji mkubwa ambao nchi hii imeufanya, tunao madaktari bingwa wa watoto, madaktari bingwa bobezi wa upasuaji, na upasuaji ule ulikuwa ni mkubwa kuanzia kipindi cha maandalizi, kujua haswa nini vimeungana ndani ya mwili wake, na upasuaji ule ulichukua zaidi ya masaa 6. Lakini tunamshukuru Mungu ya kwamba kwa sababu ya mazingira mazuri ya chumba hiki maalum cha upasuaji, mtoto yule alifanikiwa na upasuaji ukawa ni wa mafanikio makubwa. Tunafikiri ya kwamba hii haitakuwa sasa ni upasuaji huu tu mmoja.
Tutajidhatiti kuweza kuhakikisha ya kwamba hakuna mtoto ambaye anahitaji huduma ya upasuaji ambaye hataweza kupata huduma hii ya upasuaji.
My name is Mrs. Nkeiruka Obi. I'm the Vice President and Regional Director of Africa for Smile Train. Smile Train is the world's largest cleft-focused organization. We come into countries in need, LMLCs, to support the treatment of comprehensive cleft care for patients in their local communities. Africa is charged with a lot of challenges, like we know, the issue of shortage of surgical workforce, the issue of poor infrastructure, and also the issue of patients having access to quality care. And this is why we are here today at Mbeya Zonal Regional Hospital to commission the dedicated pediatric theater, which has been supported by Smile Train and the Kids Operating Room, Kids OR. And the whole idea is to ensure that children who come in to receive surgical services are given the best quality and safe care in this community. And we're very excited, and we know that as we come in through the lens of cleft, there are still many other children who need surgical intervention. And as they walk in through this hospital, they will receive that care that they so desperately deserve and they need.
Kazi hii nzuri imefanywa kwa ushirikiano na shirika lisilo la kiserikali la Smile Train, na leo tumetembelewa na makamu wa rais wa Smile Train duniani, lakini pia ambaye ni mkurugenzi wa kanda ya Afrika kwa maana ya Smile Train, lakini pia tumekuwa na ndugu yetu kutoka Kenya Bwana Joseph Kariuki na dada yetu Veronica Kamwela ambaye yeye ni program manager katika nchi yetu ya Tanzania. Tunawashukuru sana sana kwa ajili ya kazi nzuri ambayo wameweza kufanya katika kuunga mkono jitihada za serikali katika uwekezaji mkubwa ambao unaendelea na ambao umefanyika katika sekta ya afya kuhakikisha wananchi wetu wanapata huduma ambazo ni nzuri na katika ubora. Theater hii inakuwa moja ya theater bora sana ambayo iko katika viwango vya ubora wa kimataifa, na sisi ni hospitali ya pili kuweza kupata uwekezaji na uwezeshaji huu, na kwa hiyo kama ambavyo tumeona tunakuwa na uhakika wa kuwahudumia watoto wetu kwa uzuri na ubora sana. Na tangu maboresho haya yamefanyika, tumepewa taarifa kwamba tumehudumia zaidi ya watoto 200, lakini ushirikiano huu umekuwepo kwa zaidi ya miaka 8 ambapo watoto wengi wenye matatizo mbalimbali kama mdomo wazi, vichwa vikubwa na wengine ambao wamezaliwa na matatizo katika uti wa mgongo na matatizo mengine ya kuzaliwa nayo wameweza kuhudumiwa katika kipindi hiki pasipo kulipia, kwa maana ya kwamba inawawezesha Watanzania na watoto wote bila kujali za hali zao za kiuchumi kupata huduma hii ya mdomo wazi. Kwa hiyo tunawashukuru sana, lakini tunatoa wito kwa wadau wengine, mashirika mengine yasiyo ya kiserikali, watu binafsi kama tulivyosema, waendelee kutuunga mkono na kuunga mkono jitihada za serikali kuhakikisha kwamba wanasaidia katika huduma katika sekta ya afya ili kuhakikisha kila Mtanzania anakuwa na uhakika wa kupata huduma iliyo bora. Tunawashukuru sana na tunawashukuru sana kwa upekee sana sana watoa huduma wetu, madaktari, wauguzi, wataalamu wa lab, pharmacy na kila mahali watu wa dawa za usingizi. Kwa kweli wanafanya kazi nzuri nzuri sana ambayo inatufanya sisi wote tunajivunia hospitali yetu kwa maana ya kutoa huduma iliyo nzuri, lakini msingi mkubwa ni hawa makamanda wetu naweza nikawaita, kwa maana ya kazi nzuri sana ambayo wanafanya. Tunawashukuru na kuwapongeza na kuwasihi waendelee kufanya kazi hii nzuri ambayo ni sadaka na ni huduma nzuri kwa Watanzania. Asante sana.
Kwa majina anaitwa Miriam Silango. Mimi ni mama ambaye nilipata mtoto mwenye mdomo wazi au mdomo sungura. Ni kweli mtoto huyu nilikosa naye amani siku nilipojifungua, nilikuwa nikimwangalia nakosa amani. Lakini baada ya kufanyia upasuaji na Smile Trainer, kwa kweli nilikuwa na amani ya kumwangalia na nilifurahi sana. Kwa hiyo tunawashukuru sana Smile Trainer kwa kutusaidia mtoto wetu huyu. Amekaa vizuri na anaendelea vizuri kabisa. Tunawashukuru sana. Nilikuwa napata changamoto wakati wa kumnyonyesha, kwa hiyo nilikuwa navuta maziwa, natumia chuchu kuvuta maziwa, na akinyonya peke yake alikuwa hashibi. Kwa hiyo tulilazimika kuanza kumpa maziwa ya ng'ombe.
Mpaka alivyofanyiwa upasuaji na kuanza kunyonya peke yake. Hapo ndipo alipoanza kunyonya vizuri.